Hello my beautiful people, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama mnavyojua jamani, TZ Fashion kila siku tunaleta vitu vizuri, na ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatatu, tarehe mpya, siku mpya, na ndiyo kwanza siku ya leo tunafungua mwezi na tunafungua wiki. Hebu imagine jamani hicho kitu. Kwa hiyo kama tunafungua siku, tunafungua mwezi, hivyo basi tunaandaa mishono quality na mishono classic. Na wiki hii au tarehe ya leo tumeanza na mishono mizuri. Alafu hii mishono yote ni ya stara, ni ya kistaarabu. Kwa hiyo tunaanza na vitu vipya kabisa mpendwa wangu. Tumeshazika vya zamani, tunaanza na mambo mapya. Kama tulivyojua jamani, katika mwezi uliopita au katika wiki iliyopita tulikuwa tuna trend sana na mishono ya rangi. Kwa hiyo wiki hii na mwezi huu mambo yanazidi kubadilika. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono classic, mishono mizuri ili muweze kuenjoy na kufurahi katika video yetu ambayo tunaiweka. Na tumeanza hapa na classic mishono, mishono quality ya stara kama hivyo, as gubeli ziko hapa. Kwa hiyo tutadiscuss mishono hii kwa pamoja, na kwa hiyo kama kuna aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda, basi tafadhali weka tu comment yako. Mwendo ni ule ule vipenzi. Weka tu comment yako hapo chini yenye vikopakopa, yenye vimoto. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kutangaza nasi, karibuni sana, tuwatangazieni biashara yenu, na namba ni 0685 11 40 94. Unaweza ukatutumia message kwenye WhatsApp, alafu mambo yakawa ni mazuri sana, na bei zetu ni nafuu sana. Lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Facebook. TikTok tutatupata kwa jina la TZ_fashion pamoja na Instagram, lakini Facebook utatupata kwa jina la Latifa Isa. Na ukaribishe sana vipenzi vyangu kuweza kuangalia hii mishono classic ili mambo yawe mazuri, mambo yawe bam bam jamani. Mambo yetu ni ng'ari ng'ari jamani. Yani tunazidi kuringa hivi, maana TZ Fashion kila siku mambo ni moto na tunazidi kuelea juu angani. Kwa hiyo karibuni sana tuangalie hii mishono, alafu tuidiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Tukianzia na swala zima la rangi, mimi huwa katika channel yangu huwa nazungumzia sana swala la rangi, kwa sababu rangi ndiyo ambayo inamvuta mtu. Unajua hata kama unaenda dukani lazima utaangalia rangi. Kwa hiyo hapa tunadili sana na swala zima la rangi, na vitambaa vinakuwa ni vya maua, lakini vya maua kidogo tu, lakini tunadili sana na swala la rangi, kwa sababu rangi ndio inabeba vazi zima la nguo. Kwa hiyo hapa tutadili na swala zima la rangi, then tutaangalia maua jinsi yalivyokaa, designing zake, ili tuende pamoja. Hapa tuzungumzie kuhusiana na swala zima la rangi nyeupe. Unajua rangi nyeupe ni rangi ambayo kwanza iko clear, alafu iko quality, iko classic. Alafu rangi nyeupe unaweza ukaichanganyia na chochote kile na ukapendeza. Tukienda katika rangi nyingine kama rangi ya green ama pia kuna rangi nyekundu, hizi ni rangi ambazo unaweza kuchanganyia na kitambaa au kitenge. Kama hivyo tunavyoona, ukapendeza sana katika muonekano wako. Tukienda katika yellow color ambayo ni rangi ambayo ilikuwa classic namba 1 mwezi uliopita, kama tunavyojua kwa wale wageni, tuliweka rangi ya yellow kuwa rangi namba 1. Kwa hiyo tulipitisha rangi ya yellow kwa mwezi uliopita, ilikuwa ni rangi ya kwanza katika zile rangi tatu zilizoingia katika top 3.
Kwa hiyo kama unahitaji kujua hizo top 3 zilizoingia, unaweza ukarudi nyuma ukaangalia katika video zetu zilizopita. Niliposti hapa zile rangi tatu muhimu na rangi ya yellow ikaonekana kwa rangi namba 1. Tukiendelea hapa tunaona rangi ya green jamani. Wow, so sweet jamani, ni nzuri na ya kuvutia sana. Green color ni nzuri jamani. Najua unakuta watu wengi green color sio watu wapenzi sana kupenda green color, lakini green color ni nzuri jamani. Guys, hiki kitambaa ni kipya. Hiyo kitambaa unachokiona hapo ni kipya. Alafu hichi kitambaa kimetoka kiwa na design nyingi nyingi tu. Ani, I mean ni plain color, lakini sasa hiki kitambaa ni plain color then kina rangi tofauti tofauti. Nimeleta rangi hiyo hapa kwa sababu ndio rangi ambayo imeonekana kupendwa zaidi. Hiyo rangi ya yellow imeonekana kupendwa zaidi kwa sababu ni rangi ambayo ilitufungia mwezi wa 8 na kutukaribishia mwezi wa 9. Na mwezi wa 9 tunajua jamani, mwezi wa 9 ni mwezi ambao ulikuwa umeshika sana. Namba 1 ilikuwa ni rangi ya pink kama tunavyojua. Kwa wale wageni, rangi ya pinki imeshika namba 1 katika mwezi huo. Kwa hiyo hakikisha kwamba una subscribe ili usipite na hizi video nzuri ambazo tunaziweka, ili uweze kujua mpaka mwishoni wa mwezi huo rangi gani itakuwa imeshika. Lakini mpaka sasa hivi bado tuna rangi ya pink. Hata mwenyewe ukiangalia jamani, vazi la rangi ya pink ni zuri na likiwa na muonekano. Na aina hiyo ya vazi nimeliweka na mbele likiwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapasua kama hivyo, then ukavaa na pants, ukavaa na gauni kama hivyo jamani. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukachanganyia rangi mbili. Na iko kitambaa jamani tulikiona. Iko kitambaa ambacho kimepita hapo cha carrot. Ni kitambaa ambacho kilikuwa kina nguo za tight. Kwa hiyo unaweza ukavaa nguo ya tight then juu ukavaa kama koti kama hiyo gauni. Kwa wale ambao hawapendi kuvaa mibano, hawapendi kuvaa mbano. Kwa hiyo kilikuwepo nilikileta. Kwa hiyo kila siku mambo yanazidi kuwaka jamani. Ndio maana nikawaambieni kwamba hakikisha una subscribe kwa sababu utakuwa haupiti na hizi video kila siku jamani. Mambo ni mapya. Mambo ni mapya. Yaani kila siku yani vitu ni quality vinatoka. Kwa hiyo hakikisha tu una subscribe, una like na una comment. Aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda, we just niambie hapo chini. Unaruhusiwa pia kutoa maoni yako na ushauri ili tuweze kufika mbali au tuweze kujua aina gani za mishono ziko very quality jamani. Sawa vipenzi vyangu, I hope katika video utakuwa umeenjoy sana na umeelewa jinsi ambavyo vitambaa vilivyokuwa viko quality na vipo vizuri sana. Lakini pia nitakuwa mtovu wa shukurani kama sitaweza kuwashukuru wote ambao mnanisupport, wote ambao mna like na comment, asanteni sana. Kazi yangu itakuwa ni nzito sana, kazi yangu itakuwa ni kubwa sana ya kutafuta mishono the best kuwaleteeni hapa. Komenti zenu ndizo ambazo zitanifikisha mimi pale kuweza kujua aina gani za mishono ambayo ni mizuri sana. Mimi sina la ziada vipenzi vyangu, nawapenda sana. Niwatakieni Jumatatu njema. Bye.